ACK Emmanuel Parish Eshiunya, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Naibu wa Rais Dr. William Ruto akadokeza kwamba nia ya kutumia BBI kwa manufaa ya kibinafsi itakomeshwa.
Kenya sio nchi ya rege na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii.
Akisisitiza kuunga mkono ripoti ya BBI, Ruto aliashiria kwamba hawatakubali kusitishwa maendeleo ili kuendesha ajenda za wanasiasa wanaotaka kujitengea nafasi za kisiasa.
Tuheshimiane, tutafute vile tutazungumza na kila mtu Kenya. Tuwache utapeli na ukora katika mjadala huu.
Wabunge wandani wa Ruto walioandamana naye nao walimsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa dai la kumpotosha Rais Uhuru Kenyatta kuambatana na mchakato mzima wa mabadiliko ya kikatiba.
Sisi tulikuwa tunaendelea vizuri kwa Jubilee, naibu wa rais na president wakitembea vizuri, wakienda kanisa pamoja. Ameingia huko, ameharibu rafiki wetu Uhuru. Ona vile Uhuru sasa ameketi.
Haitawezekana kutumia BBI kudhulumu watu wengine katika nchi hii, na kama ni hivyo sitakubali. As long as you attack the DP, you have attacked me.
Viongozi hao akiwemo Didmus Barasa wa Kimilili, aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale miongoni mwa wengine, wanasema kuna haja ya Wakenya kushinikiza kubaini wafadhili wa mikutano ya BBI.
Sasa hawa watu wamekuja, mnatumia zaidi ya shilingi sijui bilioni ngapi ati sababu ya kufurahisha mtu mmoja.
Baluya tutaanza kutembea tembea hivi kama Wetangula, tutembee tembea namna hivi kama Mudavadi, tutatujui tunaenda mbele tunarudi nyuma, alafu upate wewe Mluya kwamba huyu bwana kwa sababu ako na usemi wa kutosha Mount Kenya, amepata kura za Mount Kenya, alafu apate kura za nyumbani Rift Valley.
Hiyo jana katika mkao wa BBI kaunti ya Meru, viongozi kutoka Mlima Kenya walidokeza haja ya eneo hilo kumakinika kuhakikisha wanapata nafasi katika uongozi wa taifa katika serikali ijayo na kuwa kuwepo ugavi sawa wa rasilimali. Caleb Ratemo, K24 Weekend.